رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام.
الرحيم. بلغ الغلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وعلى آله. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal kutujalia sisi kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi katika sisi hatukuweza, wengine hawakuweza kupata mwezi mtukufu kama huu. Ikiwa sisi tumeweza kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hunu, twatakaniwa tuseme alhamdulillahi ala kulli hal. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyojua, ni mwezi ambao kwamba imeteremshwa ndani yake Qur'anul Karim. Na alhamdulillah, kila mtu ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa na hamu ya kuisoma hii Qur'anul Karim. Wengine wanaisoma wakiwa wanataka kumaliza miswahafu mingi, wawe wameshika idadi wamemaliza takriban miswahafu tuseme 60. Lakini je, hivi ndivyo inavyotakikana? Qur'anul Karim ni maneno matukufu sana. Mbali na kuwa na hamu ya kuisoma, tungelikuwa na hamu vile vile ya kuifahamu yale maneno yaliyoko ndani ya Qur'anul Karim yasema nini. Kama tunavyojua, utaona mzee mathalan, mzee hawezi kushika simu, lakini hufundishwa mpaka mzee kama yule akaweza kuijua simu nje na ndani. Na alhamdulillah, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa khairati nyingi, na kila mmoja yuwakimbilia kufanya khairati kama zile. Nikitoa nasiha moja, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani twatakikaniwa sisi zaidi tujitunge na kufanya madhambi kama vile tunavyofanya khairati. Wewe utasoma mswahafu pengine mitano Ramadhani ikimalizika, lakini baada ya kusoma waenda kumsengenya huyu, baada ya kusoma waenda kumdhulumu huyu, baada ya kusoma, je, ile Qur'ani ya kufundisha nini? Inshallah taala tutaendelea kuzungumza na kupitia YouTube channel kama hii kupata nasiha kijapokuwa ni kidogo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان.